Hello, hello, hello baby mama. Hello mama, tunaweza.
Yeah. Mambo vipi ladies and gentlemen? Usiamini kama mimi ni mwongo sana. Kwenye kuvaa lakini mimi niko vizuri sana. Kwenye upande wa suti. Kwa wale msionijua mimi naitwa Conqueror. Na miaka 33 sasa na miezi 8. Sina mtoto, sina mke, sina nyumba, sina gari, na hela sina. Niko single and I don't care. Kama ulisoma Biblia kuna kifungu kinasema ndege hawalimi na wavuni lakini wanastawi, basi wale ndege ndio sisi. Kwa hiyo mdada, ukitaka kudate na mimi hapa upati hela. Nitakupa ushauri tu na saa. Kwa sababu wakati wanasema time is money, utapata hela front. Mimi nakaa Goba, nakaa chumba kimoja ni single. Chumba changu kabla sijahamia ilikuwa ni grocery. Chumba nje kimeandikwa Mishangazi Pub. Chumba changu ni kidogo. It means kwamba ukiwa washroom una uwezo wa kuwa washroom afu ukafanya vitu vingine. Una change channel ya TV hapo unafanya vitu vingine. Unatoa maji kwenye mboga na unafanya vitu vingine. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi Dar es Salaam ni msimu wa joto. Kwa sababu Mungu angeruhusu kama wachawi tu tunawaona usiku wakija kutukaba wengi wangebakwa, I swear. Kwa sisi maninja. Kwa sababu mchawi akija usiku anakukalia na kujui. Ajui Batazari. Mimi hapa ningekuwa nazuga nimelala. Anakuja mchawi. Sema wachawi wangejiongeza. Akiwa anaenda kuwanga kwenye ungo anapitu shwa. Anajua anything can happen. Na mimi hapa nilisoma shule moja inaitwa Karobe Mbeya. Mimi ni Mnyakyusa. Nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa Padule. Padule alikuwa ni mtu wa kupiga sana chabo. Kwenye chumba cha mtihani unakuta anakuambia swali la kwanza, anakuambia sijajaza. La pili sijajaza. La tatu siliamini nimejaza, lakini sasa nipe hivyo hivyo. Kuna siku tulikuwa tunafanya mtihani, mwalimu alitumix chumba kimoja mitihani tofauti, kuna wa Kiswahili na wa chemistry. Yeye Padule si mtu wa kupiga chabo. Kwa sababu kwenye chemistry hapa anafanya mtihani wa Kiswahili. Wanaambia what is chemistry huko katika nomino kusema. Importance anasema anaweka matawi yale pale. Na mimi nimesoma chuo kimoja kinaitwa MUST, Mbeya University of Science and Technology. Mimi nimesoma ODBA, Business Ordinary Business and Business Administration. Kuna wajumbe MUST, salamu yetu ni wajumbe. Kuna watu wanaosoma MUST ndani. Wajumbe ni bondi, si ndio? Wajumbe? Hamna wajumbe. Tangu nimalize chuo, mimi nimaliza chuo 2015, 2015, sijai kuajiriwa. Nilisoma kozi moja inaitwa business, na hii ndio kozi ambayo hakuna chuo hakifundishi Tanzania. Yaani unakaa kwenye redio unasikia tu tunafundisha biashara. Na baada ya kugraduate university nilikuwa na apply online nipate ajira. Maana nilitoka Mbeya nilifikia kwa dada, nilikuwa nakaa jikoni kabla sijaendelea. Walinichoka lakini nilikuwa nakaa jikoni, walikuwa wanapika maharage usiku, sasa jiko la mkaa na joto la daa, sasa walikuwa kidogo wanipike.
Ukiingia online kuna page inaitwa Ajira Zetu. Nimeapply sana ajira mle. Sijai kupata kazi kwenye hiyo ajira. Hii, yani nilikuwa na Ajira Zetu ni page ambayo ni unique. Yaani ukisoma ni ajira zenu, yaani wewe unaposoma ni ajira zetu na wao wakisoma ni ajira zao. Hiyo page sijai kupata kazi, I swear. Tuma hadi picha, ongee kitu. Nikamwambia I can swim. Hapo nipo Morogoro kwa sister. I can walk in hard condition. Na ukiomba ajira kuna time mimi kwenye CV, unajua kwenye CV kuna uongo. Nilisema I can speak English fluently. Form 4 na F ya English. Na form 4 mimi nilifeli, lakini mtoto wa mjomba alizingua sana, Thomas. Alipata D moja, alafu cheti amekifanyia lamination. Mpaka mjomba akasema, "Oh, amekipenda sana." Ukifeli form 4 kuna time kwamba ukienda stationery kutoa photocopy. Ndio kitu ambacho kinatuuma sana sisi. Ukienda stationery kwamba kuna kazi sehemu unaenda kutoa photocopy cheti ambacho ulifeli. Mimi wanaingia za mbali zile ambazo wanijui. Ukifika pale unakuwa kama ni cha wizi hivi. Ni chako lakini kama ukiamini unakiweka mezani pale. Afu unaangalia huku na huku. Mhudumu, mimi nimefika pale akachukua living certificate pa. Cha kuzaliwa pa. CV cha form 4 kipo juu hivi. Afu anaingia mtu nikatupia basa juu pa, nikatulia mimi. Alafu unajua ukifeli form 4 ndio matangazo ya kazi yanakuwa mengi sana kwenye TV yani. Umekaa na babangu, mimi ni mlinzi babangu. Babangu Mwakasikujonga ni mlinzi. Ndio unasikia mshahara 800,000, diga anachukua 200,000 sio? Na baada ya kumaliza chuo mimi sikuwahi kupata ajira mpaka ndugu zangu walikaa kikao wakanitafutia kazi ya ulinzi. Mama alinipigia simu akaniambia tumekutafutia kazi. Na kazi yenyewe nililisi kwa mjomba. Mjomba wangu alikuwa analinda soko la kijiji, sio soko tu. Mshahara kwa mwezi 80,000. Akasema sasa mama yangu ili kunimotivate akaniambia hii kazi kuna wengi wameitafuta lakini wameikosa. Mjomba wako amepanda cheo, anachukua mshahara maradufu. Alikuwa analipwa 80,000, sasa hivi yuko dukani kwa muhindi anachukua 120,000. Na ana marupurupu, anapewa mpaka tochi. Yaani tochi ndio marupurupu. Nikizungumzia maisha yangu mimi naishi Goba kama nilivyowaambia, maisha yangu mimi sio marahisi sana. Geto langu ambao nakaa mimi ni dogo, ukiingiza kitanda geto limejaa. Kuna time nimewahi kuingiza manzi, alikuwa anaangalia mara mbili, nikasema ni geto la mdogo wangu sio langu tu. Lakini kutani kuna picha yangu, nikasema dogo anikubali tu huyu dogo, lakini nguo ni zangu. Kuna time mchawi anatumwa aje akukabe, mpaka mchawi anasema Mungu msaidie huyu mbwa atakufa huyu. Yaani mchawi, unajua mimi geto langu ni Goba kwa Sanya, kwa wale wanaofahamu Goba. Geto langu mvua ikinyesha nyoka wanakimbilia ndani kujificha. Juzi niliibiwa mimi geto. Waliiba godoro, kitanda mchana, walichukua funguo chini. Nilipokuwa naweka dharau ni kwamba hawakuvunja mlango, waliingia tu wakachukua vitu. Walichukua godoro na sabufa na pasi. Namwambia mwenye nyumba, anasema hapa hamna wezi. Kwa hiyo nimejibia mimi sasa. Alafu wezi walichonikera walikula hadi samaki, ndio kitu ambacho ni remind. Walikula hadi wali. Unajua kuna wezi hawana huruma. Mimi nilikuwa nawaza kwa maisha ambayo naishi duniani, kwa mfano nikienda mbinguni, nikaenda tena motoni, ni kipengele kingine. Kwa sababu unaenda mbinguni, kwa mfano umeenda, unajua mbinguni siku za mwisho tunakuwa ni kama hivi, malaika anakuja hapa na maiki kama anavyochekesha hivi hivi, Gabrieli, si ndio malaika wa moto, nani? Malaika anataja majina ya watu ambao unajua ni manguli, Osama, Saddam, Idi Amin Dada na Konka. Anasema hey.
Kwenye mkeka amekutaga unasema mimi ni Mtanzania, lakini anasema ni wewe mwenyewe, hatujakosea. Naishi Tanzania, anasema ni wewe. Thank you, that was my time guys. My name was Conqueror.